Aje wase Alberto Maisha States, sha dump load ya kwanza, sana rudi pit kuchukua load ya pili. Itakuwa round trip leo bana, lakini nda split video into two, video 1 na video 2, so sishangai sana. Kuna wase wengi hapa kwa streets bana, early in the morning. So naenda mpaka 31st Street, alafu taanzia hapo hivyo. So hii ni Minneapolis kabisa to the kuna downtown, hii tu ile tu ni mtaa mtaa, the city in general. Sana ngojea basi, wanaenda job, ndio hiyo basi. Billions and billions served. McDonald's $5 deal. Mshai try McDonald's maana sijui kama kuna McDonald's Kenya. I think kuna Burger King na KFC. Hizo ni ma food chain restaurants. Vile mliamua Ibra couple of videos akimake kitambo. Hapa ni McDonald's si big deal, si restaurant, ni fast food. Si ati ni big deal. Kuna restaurants za nini za uweza kaa chini ukue privately to order, made order by chef, whatever whatever. Ni expensive. Lakini hapa hivi si vile. Mshindo watu McDo aje na art degree. I don't know how. Kwa unajua niambie. Juu mtaa kuna Minneapolis iko very art ni big deal sana sana. Kuna Minneapolis School of Art, big deal sana. But how do you make money in art? Unauza vitu ama I don't know. Mwanga a little bit direct. Lazima nifanye kitu ile najua input na output. Kiniwachia tu nifanye vitu ile bila mpango. Sijui. Na drive truck, I get paid to haul loads, period. Hivyo hivyo, direct. Si ati give me this, do this, I'll invest this. Hiyo si yangu hiyo. Sijui kama hiyo street iko open. Kuna truck inakuja hapa hivi. Ah, imenishika light already. Tangojea tu. So narudi hapa hivi, narudi kwenda Pit ito Kraemer Mining. But directions. Yani nasema ina suggest nini hapa? Mtu one 28th. What do you mean? What do you mean by this? What do you mean? Nasema niende mpaka wapi? Hata sijui. Anyway, ndio basi. So tunarudi Pit saa hii. 28th yoga famous na iko na nini? Iko na, what do you call it? Iko na bike lane all the way. 28th Street. So naingia Stevens, the same street I was. Kama itanisaidia.
Streets of Minneapolis. Pa gari kwa streets ni risky. Sasa kama pita na mirror yako ama kitu kaa hiyo damages. I think the insurance yuko expensive sana. Sana turn. Sawa. East Lake Street. Sawa, tusha dump load ya kwanza. So hii iko hivyo, ukidump unageuka unarudi, turn around, unarudi back to pit kuchukua ingine. Amesema go make another round of this. Sema sawa sawa. But hapa karibu na airport, kama una mandege zikifly, iko karibu sana na airport. Airport ni kama tuseme 10 minutes away from Minneapolis. One more light niingie freeway tena. Empty sahi. ABC Roofing Sliding Windows. Hii kampuni ni kubwa. Oh. Oh. Nimekuwa addicted na hii kunywa ni moto asubuhi. Ama ni the spirit of Africa. Though mutumia hot chocolate. Hiyo ndio rahisi. Ile tu nachemsha, mutumia almond milk, alafu naweka maji kidogo, alafu naichemsha. Naweka tu kama tuseme 1 tablespoon ya Milo, ni Milo actually, Milo. Hot chocolate ni Milo. Juu ukiangalia ukienda kuinunua kwa gas station ni kama $4. Afadhali ujijengee mwenyewe, ni expensive. It adds up $2 hivi. So muji tengenezea mwenyewe. You're right on track. Inasema 14 minutes, si mbali sana. Hakuna traffic kurudi hivi. Traffic iko kuja hivi. Everybody's going back to work. So vile nimesema mazee, kama uko na idea yote ya opportunity, kuna hizi job za cruise ship. Cruise ship ni kama a moving hotel. Unaelewa? Kuna wasi wanaenda huko hivyo cruise for 2 weeks. Kuna Florida, kuna California, sijui kama kuna Texas pia, I don't know. Sijui place zote by the way. Lakini job ni mingi. Job ni mingi sana. They fly you in, unapewa living quarters, kila kitu. Wewe una do tu job. It's an opportunity kama wewe ni young kujitoa Kenya na reason, yani kuchafua passport, jina ni kuchafua passport. This is a green card na hii administration imekuwa ngori ni aje? Wanataka kazi ya kila kitu. Lakini mimi na believe tu itakuwa temporary, itaenda. Mtu mwingine atakuja atabadilisha vitu. Ndio wale wa Kenya au wangani kama wako na sijui ni self hate, wanajichukia, wanavotia wase wataka ku limit rights zenyu, shauri yenyu. Unaona, sijui. But muga na vote, nikivote mu vote ile at least ina consider watu, welfare ya watu, si tuka fight enemy wa 40 years ago na vitu kama hizo. Vile mimi sikuwagi na political commentary kwa hii channel, ni Maisha States, lakini ndio hivyo, ukivote una vote your interest na your people's interest. But nimesema before ile lazima ujue what people need, alafu provide hiyo provide kama vile mimi nawaambia kuna job ya cruise ship. Green card ni bahati bahati. Kama green card ingekuwa on, ningewaambia apply green card. Ningewaambia hivyo by the way. Ni vile last year ilikuwa paused, this year hata sijui hatujui kutaendaje. Unaona, so ni kama everything ni hit and miss, hit and miss. Somebody may decide, oh, let's change the rules again. Cruelty, yani cruelty. Sema kweli hii gava ina run sahi hapa hivi. Hiyo kana hiyo cruelty sana. Unaona? Wame create a boogeyman. Boogeyman ni watu weusi na watu wanakuja kutoka ma immigrants ndio boogeyman.
Alafu wana create hiyo boogeyman, alafu wanaanza kuipursue. Oh, terrible, terrible example. So mazee, lazima mkuwe vigilant. Kama mtu kama job, kama uchape job, uko na hiyo passport ya C1D ama CD1. Na mtu asikwambia ati oh kuna suffer, wewe kama experience mwenyewe. Juu mi kile nililearn kuja hapa States from the beginning, if there's something you need to do, usikize maoni, do it yourself. Juu life yangu si life yako. By the way, it will never be. Never. Kila mtu anatembea path yake. Kila mtu ni uniquely an individual. Uweza kama na hiyo uingie path yangu, usucceed 10 times than mimi. Kwa nini? Because of your abilities, your talent, your charm, everything. Kila mtu ni different. So ukisikia msee anasema ati ah, msiende hiyo cruise ship, kuna sijui nini, ah ah, acha hiyo story. Hiyo ni hearsay. Hiyo ni hearsay. Vitu ni kuexperience mwenyewe. Wewe kuja kuona story yako. Unajua hii story ya wasemangaje? Story ni story yako, story. Alafu kuna history. History ni ile past events. Make it your story, ile wewe ndio sema this is my testimony, my biography. Nikuwa 21, 22 nilichukua visa, nikatoka kwa scene, nikajiondoa kwa scene. Nikapata C1D visa, haisumbui by the way, unakam kudo job au kama kuishi hapa. Si visiting, si student. Na hiyo inaweza fungua opportunity nyingine by the way. Kampuni might sponsor you upate degree. Juu kila mtu by the way, kila mtu strive kuwa na comfortable life. Ni kama basic human rights. Na hizi magava za siku hizi ama sijui ni kuna watu wadosi wamekuwa too greedy. Mnajua hiyo kitu? People get too greedy. Ni kama ulizaliwa hauna ene, alafu una realize how to make money easily kuibia gava, alafu naibia gava unakuwa rich, alafu unasahau objective ya gava ni kuchunga watu. But because wewe ni mdosi, the easiest way possible unasahau, unakuwa blinded na ile experiences za wasee. Unaona? Unakuwa tu ni kama uko disconnected. Lakini kubeat hiyo, start making your own path, create your own path. Chukua ile slasher, ingia kwa bush, katakata bush to create your own path. Itakuwa worth it. Jumusema mimi nilibuy truck na loan, nikailipa lipa lipa lipa, hata kuna ingine bado naendelea kulipa bado, ilifungulia opportunity. Siku doubt by the way, niliambiwa oh usibuy truck. Kuna watu walikuwa naysayers, wana discourage. But it's a really bad idea. Kama ningewasikiza singekuwa hapa sahi. Unaona, sometimes ile tu inabidi tu ujifanyie vitu mwenyewe. Usingojee kuambiwa. Unaona? Kuna traffic hapa. Acha switch line. Ah, naona karao. The popo. Toka tu mwenyewe outside your lane, jifanyie vitu mwenyewe. Kama ni enda Middle East, chapa Middle East, kuwa familia na kukua outside the country. Kama ni 1 year, 2 year contract, rudi. Job though, job. Hii mambo ya sijui kuchunga chunga watu wa watu, mademo huenda huko. Kuna story nilikuwa nasikiza last week mazee, mademo huko kula ngumu ni aje? Mtu anachukua passport yako akurudishii nini nini. Tafuta tu job, ile legit job. Chuo ni muhimu pia. Chuo ni muhimu. Kama umesomea somea ni muhimu. But sometimes lazima ujipeleke shule. Mimi personally sijaienda shule. I believe ningekuwa na degree, ningekuwa na better opportunities, ningekuwa na decent job. Umeona? Ingekuwa everything ingekuwa a little bit different. Ingekuwa hivyo. So ndio hiyo bana. So una make sure uko poa kabisa, unajipatia mwenyewe. Huyu mama ananipigia simu. Anataka kutransfer shida zake kwangu. Ananiambia vile. Unaona? Nimwambia I'm making a video. Nampigia baadaye nikishamaliza hii video. Imekuwa hard kusneak in. Unaona, job ya leo at least imekuwa jana tulikuwa na do the same thing lakini ilikuwa ina change change. So leo imekuwa more predictable. Kasema wacha ni sneak in video haraka haraka tumalize hii wiki. Iko the same place though. Sija move jobs. Kuna job moja nilifanya last week ilikuwa a little bit different, but sikukaa huko sana. Ilikuwa kama tu ya kushikilia.
Huko one day nikarudi hapa tena. So job most imekuwa tu hapa, the same same job karibu 3 weeks sasa. So ukiona video inakaa similar, nikienda place different ni understand na make video ingine, lakini leo tuko hapa tu. So naongea juu ya hiyo mambo ya kupata job ya cruise ship. Usisikize wasee, by the way, ile tu kama a word of caution, jifanyie vitu mwenyewe. Naona try something, make mistakes, learn from your mistakes. You won't blame anybody. Alafu utagrow, I guarantee utagrow. Mi nimedo vitu za ujinga sana. Hata hii mambo ya truck hii, the first 2 years ikianza trucking nili owe taxes 2 years in a row, do mob sana. So na owe gava taxes, imagine. I spent the next 3 years kuilipa, nikamaliza kuilipa, ikanifundisha adabu ile kuchunga pesa, unaona? Ile yani nilianza trucking, I was making a little bit more money than what I was making as a driver, ni kama 3 4 times more, but I had debts to pay, nikalipa deni. So niligrow because once umeanza ku make more money alafu ukaanza kulipa madeni, there is some discipline inakuwa cultivated while you're doing that. So ukimaliza unasemaje, "Wait a minute, I was making $25, now I'm making $100, and I didn't even get to enjoy the $100 because I was using $50 to pay the bills, 25 saving for future, I don't know, events, emergency fund. I've already paid off my debt. So what do I do with the 50? Nikalearn kutumia less money ku save more money. Because now that I wasn't paying any debt, nikagundua nilisurvive na ile 25 bila kulipa deni, I was saving 75. 75 nimenunua hii truck, by the way. That's what I did. Hivyo tu. So just going through the motions, hiyo tu, hiyo making mistakes, learning from them, paying debt, ilinifundisha adabu fulani, some discipline, some money discipline. Kama kusoma kitabu kama hiyo Total Money Makeover ninisaidia because the things the book was saying, I had experienced them. So ilikuwa easier for me kurelate na kuimplement. Yani kama niliperfect tu some few corners, ile I filed the edges, naona zilikuwa too sharp, nika smoothen the edges, kitu kaa hiyo. So nikakuwa na hiyo discipline. So siku hizi musema tu, I'm still a driver, but I'm still managing the business as a driver. That's it. So which means nikigrow, I can hire another driver because I'm managing myself as a driver. I can manage another driver, alafu ni increase business. That happened 2 years ago vile wife alikuwa na mtoi. I was managing two drivers, but one truck ilikuwa ya wife, haikuwa yangu. So and after that story ikachange kidogo, but ile still life experiences that you try out, you try on, will build your character. Character you build na doing nothing, sikudanganyi. You have to put some input ndio kuwa na ile output, desired output kabisa. Input, output. You put nothing in, you get nothing out. You put something in, you get something out. Hivyo tu, simple. So try out vitu, enda cruise ship, chapa one year contract. Kama hujisikii nayo, tafuta ingine, enda ingine, utabuild sababu ina show you're well traveled. One day job itafunguka. Kama ni chuo, tafuta ma online courses that you can afford, soma hizo ma certifications, soma hizo. Mi kuna wasee najua wako na degree, walifanya hizi ma certification, they're making more money na certification than even degree itself. Imagine, degree ilikuwa iliwafungulia njia, but certification inawapatianga more money, six figures plus, by the way. So nothing iko to waste. Everything you do ina progress towards your success. Mi na failure zangu, which some of you will never experience. Kama hii, I know ukianza trucking leo, ongea na mimi, nakwambia this is how you do your taxes. Hautawahi hiyo experience ya ku owe taxes because now you know. Unaona hivyo, hiyo ni advantage yako. So ile path mi nilipitia, nika slash slash bush na slasher ama machete ama panga kukalia hiyo bush, wewe ukikuja nyuma yangu utapata barabara imejengwa already. So unaona hiyo ndio difference sasa. Kama mimi nikiwasha moto kwa baridi, wewe kuja You will enjoy the light, the fire that I already lit. Unaona kitu kaa hiyo? The warmth itakuwa tu hapo available. That's what I'm saying. Siogope ku try out vitu. Try out vitu, learn from your mistakes. Itakuwa poa. Unaona? That's what I would say overall. Kama wewe si mtu wa ku try out vitu, kama uko na perfection, hii tu ni ile generalizing the whole thing. Unaona? Kuna wengine watakama hapa hivi wako from day one they know exactly what to do. Ili nasema hivyo, you know exactly what to do, how to implement it, boom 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 boom, ufike mahali unafika na uko poa. Unaona sasa? Watu kaa sisi, si ni ma trial and error watu, unaona? Hatuna hiyo perfection. Tumekubali we average at best. Kuna wasa wako exceptional, kuna wako below average, but below average imaanisha it's the end of the world. Just ukistrive hard utakuwa average. Whatever that means. Unaona? Kama unaona kama it's mostly it's your mindset, by the way. Hakuna msako below average. Damu yangu ni ya red kama yako, blood cells ni the same. Maybe you're even more physically fit than mimi kama uko younger, that is. Kama uko old kama mimi, maybe una kitambi kama mimi. Na kitambi kidogo. Nilifanyanga diet though, nili reduce weight kidogo. Ukweli though, nilikuwa overweight sana, by the way. So but now since nimekuwa overweight, nime implement things that zinanisaidia ku at least zinanisaidia ku maintain weight. I can do better, I can do better. Unaona? Kama sasa skip to breakfast, I don't eat breakfast, I don't need to. Alafu breakfast yangu ni mayai na yani sina carbs, sina mkate, sina nini, ni mayai na nini na chicken, nimepima pima portion portion portion, alafu na avocado, healthy fats. Lunch si big deal. Lunch nakunywa tu maji ama two apples, alafu dinner nakula salad. That's it. So nime maintain weight. I can do better, ukweli I can do better, lakini ni ile this is working for me right now. Alafu na prioritize kulala. Nikienda home nacheza na mtoi wangu because she still likes me. Tukimalizana hivyo nalala. Oh. Naamka vizuri, nimelala poa, well rested, naanza tena. Oh, inakuwa poa hivyo. Sijistrain sana, sijiumizi. Ndio wife hapa anipigia simu na mbele yangu tu. Oh. Nataka tuongee porojo porojo mingi. So niko hapa hivi, nilianzia vida hapa asubuhi, I think so. So namalizia kwa loader tena mahali tulianzia. Wacha mama aende kwa scale. Ndio hapa mbele yangu hapa. So job ni hii tu, ile the same same. So mazee, usikuwa afraid ku try out vitu, try out vitu. If you're below average, ukitry out, you might end up average. Ushakuwa average long enough, utakuwa above average. Kwa nini? Consistency beats talent. Always, always, by the way. Always. Mu making tu video hapa kila siku. Nimelearn, nimeimprove sana. Ukiangalia video zangu nikianza Maisha States 2023 January 4th to date, nimelearn. Na imaanisha ati nimelearn everything. Ni yani niko I'm doing better. I'm doing better than before. Just by trying. Hii ni example yangu ya video, for example. Kuna other example ile tu nimeplug in ile kitu ile you can relate to maybe. Ona, you get better as you go. Sababu the more you try things, sisi ni human beings. Tuna very complicated mind ya kuunderstand concepts na systems. Umeona? So if you just try, itakuelevate vibaya sana. Utautilize your mind. Your mind is very creative, by the way. Hata kuliko vile mimi. Yani mimi I have my own creativity. You, whoever is watching, you have your own creativity. So uki try out things, utakuwa na a different outcome than me. Ile uniqueness, your uniqueness will come forth. Unaona? Hivyo tu. So usiogope. Fanya kitu bana. Enda ukuwe manager, enda yani pia wewe pia enda fanya kitu pia wewe uko consistency, ukuwe our inspiration. Umeongea nini juu ya positivity? Usiende gossip gossip, gossip haisaidii mtu bana. Nani yako na sijui nini nani ah ah. Hiyo ni ku waste time. Tumia hiyo mind vizuri ile kujenga watu. Kama gossip ni hobby yako, sawa, I can help you. Lakini ile tu iko na ile negative connotation in a way. Unaona? Kama unaongea juu ya mtu ndio uone how you can improve what they are doing, that's a good thing.
Mriba tulianzia basi. So namaliza vida hapa hivi. Nianza story story na mama niambie so how her day has been. Aniongeza stress kidogo, tu argue, tukate simu, tugombane, siku iishe. Nataka hivyo kila siku by the way. Kama niko na yeye job ananipigia simu, ah, this is sasa. So mazee, thanks wase, thank you for watching. Hii ni imekuwa round trip video first nisha make, mshai watch by time na watch hii. Hii ni video ya pili. Msana loadiwa hapa hivi. Acha niwache hiyo view muone. Juu mimi siwezi jifilm, mimi niko box iko nyuma yangu. Alafu hatuko nini cinema hapa, hii ni real real life. Umeona? The best I can do is film somebody else. So ni two scoops ameloadiwa. Unaona? Namwekea channel 7. Namwambia hapa hivi. I have 19 and a half on the next one. So sawa say, thank you for watching. See you on the next one basi. Oh, peace about.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Juani kiatu ileta meal. Cheka ulibakisha nyongi, kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Ngori, nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara.